Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Niko nayo hapa matangazo matano ya ndoa, matatu yakitangazwa kwa mara ya pili na mawili yakitangazwa kwa mara ya tatu na ya mwisho. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Nyiro Kitsao Ngumbao na dada Eunice Dama Kahindi. Ndugu anaishi Dabaso Watamu katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Tsangalaweni Ganze katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Kitsao Ngumbao Gona na mama yake ni marehemu Kache Kitsao Ngumbao aliyekuwa mkazi wa Tsangalaweni Ganze katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Silala Ganze katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Tsangalaweni Ganze katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Kahindi Mudheke Zomba na mama yake ni Kahunda Kahindi Fondo, mkazi wa Tsangalaweni Ganze katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Ganze. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Anton Simba Karisa na dada Catherine Mwanakombo Hussein. Ndugu anaishi Bamburi Kisauni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Kambe katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Karisa Kiti Kombe na mama yake ni Karichwa Karisa Kiti, mkazi wa Kambe katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Gandini Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Kinango katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Hussein Juma Besalimu na mama yake ni marehemu Zizi Mamuye Zagota aliyekuwa mkazi wa Gandini Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Mtwapa. Jumapili iliyopita ndoa hii ilitangazwa kwamba itafungwa Gandini. Tunaomba kwamba mkaweze kuchukuliana na marekebisho hayo. Sasa hivi itafungwa tawi la Mtwapa. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Robinson Nyamohanga Mwita na dada Lydia Kavere Mahaha. Ndugu anaishi Kihara Kiambaa katika gatuzi la Kiambu. Alizaliwa huko Kuria East katika gatuzi la Migori. Baba yake ni marehemu Jackson Mwita Chacha na mama yake ni Sofia Muruga Mwita, mkazi wa Kuria East katika gatuzi la Migori. Dada anaishi Mukuyuni Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Alizaliwa huko Mukuyuni Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni Joseph Mahaha Manaka na mama yake ni Esther Ondisa Ifugu, mkazi wa Mukuyuni Bungoma katika gatuzi la Bungoma. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Gachie. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Amos Mwagafwa Mwamburi na dada Miriam Namkuru Sara. Ndugu anaishi Taveta katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa huko Mwatate katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Nestas Mwamburi na mama yake ni Susan Malago Mwagafwa, mkazi wa Munengwa Mwatate katika gatuzi la Taita Taveta. Dada anaishi Syokimau katika gatuzi la Machakos. Alizaliwa huko Matungu Ejinja katika gatuzi la Kakamega. Baba yake ni Andrew Sara Nyongesa na mama yake ni Evelyn Kanda Mukonzo, mkazi wa Matungu Ejinja katika gatuzi la Kakamega. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa Siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Bura Taita. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Peter Haman Tsui na dada Mapenzi Mwaka Asante. Ndugu anaishi Changamwe katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Haman Kazungu Jefa na mama yake ni Riziki Safari Wanje, mkazi wa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Marereni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Marereni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Moses Asante Karisa Bimluo na mama yake ni Lydia Moses Sanita, mkazi wa Marereni Magarini katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Malindi. Basi kukiwa na neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kufungwa kwa ndoa hizi ambazo tumezisoma hapa, naomba kwamba neno hilo likaletwe na mapema tu kwa wazee wa kanisa walioko hapa makao makuu, ili maharusi wetu hawa wakapate kusaidiwa, wakaweze kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.